Raymond Konga ni afisa wa ubora wa mbolea, anaelezea taratibu za usajili wa mbolea, viwanda vya mbolea na wafanyabiashara wa mbolea nchini.
Kwa mujibu wa sheria ya mbolea, mojawapo ya majukumu ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ina jukumu la kusajili mbolea mpya. Mbolea yoyote ile kabla haijaanza kutumika hapa nchini lazima isajiliwe. Anayetaka kusajili mbolea kuna vitu ambavyo anatakiwa avizingatie. Cha kwanza, lazima ajaze fomu ya kuomba kusajili mbolea. Akishajaza hiyo fomu lazima aambatanishe na sampuli ya mbolea. Kitu cha pili, anatakiwa aambatanishe nakala ya kibandiko ambayo ni lebo. Kitu kingine, lazima aambatanishe na maelezo ya matumizi na usalama wa mbolea husika. Hivyo ndio vitu vitatu vya muhimu ambavyo anatakiwa aviambatanishe pamoja na fomu. Alafu anazileta. Kwa sasa hivi hizi huduma zote zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anajaza kupitia kwenye mtandao. Akiingia kwenye tovuti ya taasisi anapata hizo huduma za kusajili mbolea. Kitu cha pili kwenye usajili, tunasajili watengenezaji wa mbolea, viwanda vya kutengeneza mbolea. Na wenyewe akitaka kusajili kiwanda cha kutengeneza mbolea lazima ajaze fomu. Akijaza fomu inapatikana kwa njia ya mtandao. Anatakiwa awe na usajili wa jina la kampuni ambalo linamiliki hicho kiwanda. Kwa hiyo awe na nakala ambayo anatakiwa ambatanishe. Kitu cha pili ambacho anatakiwa ambatanishe ni TIN namba. Na kitu cha tatu, mtu mwenye mafunzo juu ya utengenezaji wa hiyo mbolea. Maanake cheti cha mafunzo lazima aambatanishe. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo kwa watengenezaji wa viwanda lazima wawe navyo. Kitu cha tatu ambacho tunafanya kwenye usajili ni usajili wa maeneo ya biashara. Maeneo ya biashara ni eneo lolote lile ambalo linatumika kwenye biashara ya mbolea. Sehemu ambapo unauzia mbolea, sehemu ambapo unatunzia mbolea, sehemu ambapo unatengenezea mbolea. Kwa hiyo wale wote wenye maghala ya kutengenezea mbolea au maghala ya kuhifadhia mbolea na maduka, hayo ni maeneo yanatakiwa yasajiliwe kwa mujibu wa sheria ya mbolea. Kwa hiyo na mwenyewe anatakiwa ajaze fomu. Hiyo fomu inapatikana kwa njia ya mtandao. Anatakiwa akijaza hiyo fomu, kuna vitu vya kuambatanisha. Kitu cha kwanza, umiliki wa hilo eneo. Eneo kama ni la kwake, anatakiwa atuletee ile hati ya umiliki, au kama amepanga anatakiwa atuletee nakala ya mkataba wa kupanga hilo eneo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa aviweke kwenye fomu ya maombi wakati wa kujaza. Baada ya kuleta kwetu sisi, tutaenda kulikagua kuona kama linafaa kwa ajili ya kuhifadhia mbolea, na eneo hilo akihifadhi mbolea litabakia na vile viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo hizo ndio vitu vitatu ambavyo vinatakiwa kwenye kusajili. Kitu kingine, huwa tunatoa leseni za biashara ya mbolea. Kwa hiyo leseni ndio inakupa ruhusa ya kuuza mbolea. Anatakiwa ajaze fomu pia, na yenyewe inapatikana kwenye mtandao. Akijaza fomu kuomba leseni, anatakiwa aambatanishe TIN namba na usajili wa jina lake. Kama anatumia jina la biashara, lazima tuambatanishe cheti cha usajili wa hiyo biashara yake. Kitu kingine, lazima awe na mtu ambaye amepata mafunzo ya namna ya kutunza hizi mbolea zibakie na ubora.